Tena. Amen. Ya karibisha tu jirani yako, mwambie karibu kwa ibada siku ya leo. Karibisha mwingine. Yes, asante. Karibuni sana ya katika ibada yetu ya siku ya leo, na nitachukua muda kidogo kurudi katika neno letu ambalo tumekuwa tunalifuatilia kwa Jumapili kadhaa. We have been in the book of Hebrews, studying so much about Jesus Christ. And for 3 Sundays we are talking about maturity in Christ Jesus, or maturing in Christ Jesus. Yeah, and we are in the book of Hebrews chapter number 5, the last part of it, and also entering into the first portions of Hebrews chapter number 6. That's where I will also focus today. But so far so good. Jesus Christ has been so good to us. And as we are sharing all these things, we believe that you are really getting to understand what we are sharing. Yeah, because my aim of sharing this one, we want us to grow from childhood to maturity, especially in this part of the book of Hebrews, chapter 5 and chapter 6. And last time, when we were here last Sunday, I spoke about that mature people they understand their inheritance and they understand who they are in Christ Jesus. And especially, I said maturity is dependent on the knowledge you have in Christ Jesus. And we have been called upon as Christians to grow in the knowledge of our Lord Jesus Christ. The more you grow in the knowledge of our Lord Jesus Christ, the more you become to be aware of who you are, and the more you begin to walk based on who you are. And we focus so much also to examples in the Bible. And we said also that as well, you know, if you're a baby, you are not different from being a slave. But once you mature up in the knowledge of the Word of God, you become unfit to be enslaved by religion. Because religion focuses on people who lack knowledge. They want to instill fear in you. But once you get knowledge of the Word of God, fear leaves you, and you become unfit to become a slave. Because a child is like a slave. Because a child lives by rules and regulations. So once you become aware of the Word of God, in other words, you grow in the knowledge of the Word of God, you become unfit of being a slave to any religious things. And those are things that we really focus on. But let me again read in Hebrews chapter 4 verses 14. Hebrews chapter 4 verses 14. If you're there with me, let us go there. Hebrews 4 verses 14, the Bible says, Seeing then that we have a great high priest, that is, not chapter 4, chapter 5 verses 14. But strong meat belongs to them that are of age, even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Then verses 1, chapter 6, it says, Therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on to perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works, and of faith toward God, of the doctrine of baptism, and of the laying of hands, and of resurrection of the dead, and of the eternal judgment. Verses 3. And this will we do if God permit. For it is impossible for those who were once enlightened and have tasted of the heavenly gift, and were made partakers of the Holy Ghost, and having tasted the good word of God and the powers of the world to come, if they shall fall away, to renew them again unto repentance, seeing they crucify to themselves the Son of God afresh, and put him to an open shame. That is up to verse 6. So we are really, we are here in chapter 5 verses 14. It says, strong meat belongs to those who are of full what? Age, who by reason exercise their senses to discern good and evil. That one means, it means maturity is having, we like You are saying that those are things for the mature people. But if you cross to chapter 6, inasema ya kwamba we are not going again to go to the foundation of things. But why am I saying that one? Yes, foundation is good to lay. But if you only have a foundation of the house, then you'll never have a house. Ni vizuri kuwa na msingi, lakini ikiwa yote ambayo utakuwa nayo ni msingi tu, hautawahi kuwa na nyumba. Kwa sababu ni vizuri kuweka msingi, lakini ni vyema tena kufanya nini? Kujenga katika hiyo msingi. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ni ya 3, anasema ya kwamba as a wise builder I have laid a foundation, and those who come may come and build on it wisely. Anasema ameweka msingi na msingi wake ni Kristo Yesu, lakini anasema ya kwamba watakao kuja wajenge kwa huyo msingi. So it is good to talk about foundation of things ambazo zimetajwa katika chapter 6. But if only what you'll ever have in your life is about foundation, then you will not go anywhere. You never have a house. Nyumba ndio msingi ni mzuri, nyumba haiwezi kujengwa bila nini? Msingi. Lakini baada ya kuweka msingi, we have now to build a house. Kuna mambo ya kimsingi katika Kristo ambayo tunastahili tuyajue. Na Paulo hapo maandishi anasema ya kwamba kama itaruhusu tutayaongea hiyo. Lakini anasema ya kwamba wacha sasa tuendelee kwenda katika mambo ya ukomavu. Tutoke tu katika mambo ya kimsingi. Tumeelewa mambo ya kimsingi ambayo nitasema machache kidogo baadaye, lakini tuingie katika sasa ukomavu. Let us enter into maturity, because maturity is having the courage to use one's own intelligence. Maturity is having the courage to use one's own intelligence. Sababu hapa mstari wa 14 mwisho anasema ya kwamba these people have matured up, ambao si watoto tena, they have exercised their senses to discern good and evil. Wana uwezo wa kuelewa mabaya na mazuri. Wameweza kutumia mawazo yao vizuri, wameweza kuitia katika ujuzi ya kwamba every time if this thing is wrong, they understand this is wrong. If this is good, they understand this is good. They have exercised. You know, an exercise is something you do it again and again. Meaning that you can never become a perfect player if you're not exercising. Na inasema kwamba hao watu ambao ni wakomavu, they have exercised their senses, meaning they have been taking in the word of God and again and again. Because last time nilisema ya kwamba once you have the knowledge of the word of God, you become unfit to be a child, you become unfit to be a slave. And so long as you move from slavery to now a free person, you are declared a mature person. Na hiyo kutoka kwa utumwa inatokana kwa kuwa na nini? Maarifa ya neno la Mungu. Na maarifa ya neno la Mungu inakuja kwa njia gani? Unasoma neno la Mungu na kuuliza Roho Mtakatifu akusaidie kulielewa. You know, you can never understand the word of God if you are not a good reader of the word. How can you exercise your sense to discern this is good and this is bad? You have to become a good Bible reader. Bwana Yesu asifiwe. Hautakomaa kama hausomi Biblia yako. Na kitu ambacho inashangaa katika Wakristo wengi hawasomi Biblia. Many Christians, they don't read the Bible. The Bible hii, kuna watu wanajua siri nyingi, but you know, I'm encouraging you, please interact with your Bible, read the Word of God. And when you read the Word of God, the Holy Spirit is there to help you. Because anasema kwamba those who are by reason have exercised their senses. And how do you exercise your sense? Ni jinsi gani unatia katika ya matendo ama unatia katika ujuzi mawazo yako? Ni kwa kupitia kulisoma neno la Mungu tena na tena na tena. Sababu nimesema ya kwamba exercise ndio inafanya mtu ana grow into perfection. Kama ufanye exercise, you will never become a perfect. Na hiyo inalingana hata kama wewe ni mtu ambaye ni mkimbiaji ama wewe ni mchezaji wa mpira, hawezi sema ya kwamba mimi niko na talent nitacheza. All these people, they are ever practicing, they are ever exercising, and the more they exercise, the more they become perfect in what they do. So the more you exercise yourself by reading the Word of God and asking the Holy Spirit to help you understand, the more you begin to grow up, the more you begin to be mature. Bwana Yesu asifiwe. Because why people go astray? People don't read the Bible. Most Christians, they have allowed their pastors or their bishops to read the Bible on their behalf. Lakini Mungu kama amekupatia uwezo, soma Biblia yako. Usingojee mchungaji aje akusomee. Wewe wakati uko nyumbani from Sunday to Saturday, Interact with the Bible, go to the kuwa na hiyo mtindo. Have a discipline in your life that this is how I want to grow up. Every day, God help me to read the Bible and help me to understand what I'm reading. Na kama uelewi, uko na wenzako karibu, call somebody. Nimekuwa nasoma mstari mahali fulani, lakini sielewi hii inamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. You don't only call people when you're in problem, you can also call your fellow brother or sister in this church. Kumuuliza, nimekuwa nasoma mstari fulani katika Biblia, lakini sishikanishi, unaonaje? Huyo ni mtu ambaye ana exercise. Lakini kama usomi utaelewa namna gani? Sababu nisema ya kwamba hiyo knowledge inakuja kwa kusoma. And people who know their God, they shall be strong and do exploits. How can you do exploits? By knowing. And how do you get to know? By studying. And that is why I'm saying that maturity is having the courage to use one's own intelligence. Una ujasiri wa kutumia akili yako. Mungu alikupatia akili. Ukomavu ni ule ujasiri wa kuruhusu kutumia akili yako. Usiruhusu kutumia akili ya mtu mwingine. Tumia akili yako Mungu alikupatia. Pia wewe soma. Nilisema ya kwamba mchungaji akifungua, wewe fungua. Watu wengine wakisoma, wewe soma. You're using your intelligence. But some people become so fools. Muda anasoma kitu ambacho kile unasema tu amen. Lakini kama umeexercise your sense through studying the word of God, hata kama mtu anaanza kuhubiri neno ambalo ni potofu, you begin to know this is not right. And as a pastor, that's my discipline. Mtu akianza kuhubiri kule nje, huwa unamuona kwa umbali jinsi anavyoenda, unajua huyu anapoteza watu. Kwa sababu mwenyewe nimeshatia practice mawazo yangu katika neno la Mungu. Kwa hivyo mtu mwingine akija na neno ambalo sio neno la Mungu, hasiwezi kusema tu amina kwa haraka, kwa sababu tuna ujuzi. Si kila kitu ambacho kinataja Yesu kiko sawa. So many people take the name of Jesus in vain. But if you have exercised your senses, it becomes easy to know this is right and this is wrong. Na katika Waebrania 4:12 inasema ya kwamba the word of God is sharper than any two-edged sword. Na ukisoma jina nasema ya kwamba this word is a discerner. Maana yake kama umeweka neno katika roho yako, hili neno ni kama imeweka sensa ndani yake. Kama kuna kitu ambacho kitokana na Mungu, neno kwambia hapana, hii sio. Sababu neno limekaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. So maturity is having the courage to use one's own intelligence. Therefore, reading the Bible and understanding it on your own. So you don't depend on the man of God to read the Bible on your behalf. And it is beyond just speaking big things. You know, maturity is just beyond speaking big things. But when we start understanding small things. Kwa sababu you cannot grow into maturity if you don't understand the foundation. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuanza kujenga nyumba kama kuna msingi. Lakini Wakristo wengi wana msingi kweli? Wakristo wengi hawana msingi. Ukauliza nini unachoamini, they don't know. Aswaje nataka twende tukomae. Do you know the foundation of your salvation? Unajua mafundisho ya kimsingi yako kama Mkristo? Unajua? Na ndio maana nasema ya kwamba ili ya kwamba uweze kukomaa, maturity is just beyond just speaking big things. It begins by understanding small things. Kuna vitu vidogo vidogo. Kuokoka ni nini? What is salvation? Inaanzia hapo. Kuokoka ni nini? Na haya mambo machache ambayo imetaja hapo ndayasema kwa sababu it's just beyond speaking big, big, big things. So many people have not even matured. People can declare big things, but those things have no foundation. You can just begin, I can do all things through Christ who strengthens me. Yes, you are saying I can do all things, but the Christ you're talking about, you don't even understand who he is. Unaelewa Kristo ni nani? So kabla uende kwa mambo makubwa, do you understand these small things? Kuhusu wokovu. Unaelewa? Lakini watu wengi hawana maarifa. So it's not just speaking. It's beginning by doing what? Understanding. Inaanza kwa kuelewa mambo madogo. Knowing the above, like the things I say, you begin to walk away from people, a situation that threaten your peace of mind, self-respect and self-worth that is in Christ.
Ukishakuwa na maarifa ya neno la Mungu, you begin to walk away from people and situations that threaten your peace. Chakuwa na maarifa ya Mungu, ukijua ya kwamba hapa nakaa, hapa mahali hakuna kitu kinanisaidia, hapa mahali wanaharibu tu akili yangu. You know, there's a places you go, wanaharibu hata amani katika moyo wako. Sasa ukifahamu neno la Mungu, will you walk away from situations that threaten your peace? You walk away. Haukai tu hapo, you walk away because you walk away from certain groupings of people that threaten your peace, because you're now mature. You know, if I stay here, this place is not good. It will defile me. Let me move away from this situation. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua kwamba hii area, hii hali itaweza kuharibu maisha yangu, you walk away from it because you know, you have the understanding. Na kwa sababu watu waanza kukua pole pole, kama nilikuwa mwizi na naona pesa iko hapo na watu wametoka nje, ili ya kwamba nisijaribiwe kuiba, kitu kinanisaidia, wacha mimi nitoke nje haraka. You walk away from that situation, si ndio? Lakini ukiendelea hapo, wacha niangalie, utapata umejaribiwa, umeiba. Kama ulikuwa unapenda kunywa pombe, hawezi kwenda kukaa karibu na club kwa sababu unajua kwamba hapa hivi I can easily fall into temptation. Because you have to mature up. Sababu unajua hii tabia ilikuwa ndani yangu. But if I sit in a certain, nikikaa katika mazingira fulani, haya mazingira ni rahisi yaninyang'anye ile amani ambayo niko nayo katika moyo, na kwa sababu ningali natembea, ninajifundisha kutembea na Kristo, mimi nitatoroka. Lakini ukisema kwamba nikae pole pole, utapata umeingia ndani bila kujua. Haleluya. Sababu ili ukomae lazima uelewe mahali ambapo Mungu amekutoa. Kama umeanguka kwa shimo na ukajua kwamba shimo nilianguka na nilikuwa nikufe ukaokolewa, je, utarudi kuanza kutembea karibu na hiyo shimo? Hautarudi kuendelea kutembea karibu na hiyo shimo, utakwepa utembelee mbali. Hata mtoto wakati anajaribu kushika kwa moto, siku anachoma tu hivi na moto ama na taa, siku nyingine huwa hajaribu kugusa, sababu anajua hapa ni hatari. Kwa hiyo hataki kucheza na moto tena. Na unajua hii kitu ni moto, hii kitu kitaniangamiza. Je, utaendelea kucheza na moto? And that is why when we are growing up, we make a decision to flee away from some groups of people that can easily instill wrong behavior in your life as a Christian. Sababu wewe ukiwa na Kristo you want to grow, lakini kidogo kidogo ukiepa kidogo ukienda mahali pengine, unapata kuna watu wanakuvuta. Unapata kuna watu wanakuvuta. They want you to go where they are. And some of these people, they have no name to lose. Some of these people, they don't care. Some of them, they don't even have a family. So hata walewe walala kwa club, they have nothing to lose. But you have a family. Uko na kwenu. Lakini kuna watu wengine wameshaamua. Unajua kuna watu katika hii Nairobi wameshaamua kwamba kama ni mbaya ni mbaya. Ni mbaya, they care nothing. You know, watu ambao ni wakali katika utoto kama huo, they care nothing. They just live carelessly. Sababu hawana mwelekeo ya maisha. Because every person is maturing up, he begins to develop a vision in his life. And when you have a vision, you know where you're going. And people have vision, they don't live carelessly. The Bible says in Proverbs, where there is no vision, people perish. And inasema katika nakala nyingine, where there is no vision, people dwell carelessly. If you are a child, you just live carelessly. You hauna plan. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambao umeanza kukomaa, you know where you are going. Najua naenda wapi. Unaelewa? Una maono, unajua unaenda wapi. Kwa sababu kama hujui unaenda wapi, watu watakupangia. Kama hamna mpango, utapangwa. Na dunia imefungua mikono yake wazi kukupanga wewe ili ya kwamba ikuangamize. You know, we are in this world, but we are not of this world. And that's why when we live in this world, we don't live like people of this world. We are different. Because a Christian is a called out one. Mwenye ameitwa kutoka kwa ulimwengu. Uko katika ulimwengu lakini umeitwa kutoka ndani. Hautembei kama ulimwengu, haukuli kama ulimwengu, hauneni kama ulimwengu, hauvai kama ulimwengu. You are different.
Unaanza kuexercise your mind. What does Romans 12 inasema namna gani? That we renew our mind. Let our mind be transformed. Mawazo yetu yafanye upya tena na tena. Lakini hauwezi kufanya mawazo upya kama hauna neno. Kama wewe unakaa katikati ya watu ambao hawana neno, watakunyang'anya hata kile kidogo ambacho uko nacho, utabaki blank. Move in fellowships where people instill inside you faith. Go into gatherings where people instill inside you courage, where people will teach you the word of God. Lakini unapata watu pengine story yenye wako nayo ni mpira, baada ya mpira ni pombe, baada ya pombe ni usherati. You are not going anywhere. We have to grow up. Sababu mambo ya kimsingi ambayo nitaongelea iko hapo chini. Nimesema hapa, nimesema kwamba knowing that you are mature, you begin to walk away from people and situations that threaten your peace. You begin to walk away from them. And people will begin, of course, to threaten your self-respect. Because once I know who I am, I have to walk away from people who will threaten my self-respect. I know who I am. I am born again. I am a new creation because the word of God tells me if anyone is in Christ, he's a new creation. The old is gone. The new has come. Therefore, kama kuna mtu anataka kutoa heshima ya kiumbe kipya ndani yangu, I walk out. I know I am a new creation. I don't just walk like anyone. I have a new identity. Nilikuwa mtu wa kale, lakini sasa mimi ni kiumbe kipya. I'm a brand new creation. Sasa natoka katika hiyo maisha ya watu kunirudisha katika huyo mtu wa kale. They want to remind me the past. The past me, marehemu mimi ambaye alikufa nilipookoka alikuwa ni mchawi. Marehemu mimi ambaye aliokoka alikuwa ni mwizi, alikuwa ni mlevi. Sasa wakati niliokoka nimeshakuwa kiumbe kipya, yale ya kale yamepita, tazama mambo yote ni mapya. Now I begin to walk in the newness of who I am in Christ Jesus. That is maturity. You are beginning to walk, learning to, you are not, you begin to walk in your new life. You are not again going back to the old life. Ndio maana tumeingia katika sura ya 6, imesema kwamba ni vigumu sana kwa hao watu ambao wameonja uzuri ya ufalme kuwarejesha inakuwa gumu. They know. Some people when they walk away, wanarudi kwa wanafanya maneno, wako na mistari. You know, I was speaking to another guy recently. Anafanya tabia ya ajabu ajabu, lakini badala ya wewe kumadvise, yeye ako na mstari hata kuliko wewe. Huyo mtu utamsaidia namna gani? Mistari anaijua, ana Biblia. Unasema yeye amesoma ingine. A wonderful brother. Unasema yako na mstari, hata Biblia inasema mahali fulani. Sasa huyo mtu utamsaidia namna gani? These people have tasted the goodness of the kingdom. So it becomes hard to help them to come back to repentance. It becomes hard. Bwana Yesu asifiwe. We are saved by the grace of God. By the same grace of God, the Bible says in Titus 2:11, the same grace of God teaches us to say no to sin, to worldly life. Hiyo neema ya Mungu ambayo tumeipokea, ambayo tumeokoka nayo, huyo neema ni mwalimu ndani yetu ambaye anatufundisha kusema la kwa mambo ya ulimwengu na mambo yasiyoleta utukufu kwa Mungu. Lakini wakati tumepokea neema, Biblia inasema let us not use the grace of God in vain. Hii neema ya Mungu kwetu si ya bure. Hii neema ilikuja kwetu ifanye nini? Itubadilishe. The grace of God manifested to us to change us, because the grace of God is a teacher. Acts 20:32 inasema ya kwamba Paulo anaambia watu, I commit you to the word of his grace. Anasema I commit you to God and to the word of his grace that is able to build you up and give you an inheritance among the saints. Na watia kwa mikono ya Mungu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kuwajenga na kuwapatia urithi katikati ya wapendwa. Hili neno la neema ambalo tunasoma hapa, hili neno la Mungu linakujenga wewe. Neno la neema linajenga. Neno la Mungu alikufundishi kurudi katika maisha ya kale. Neno la Mungu linakuambia kwamba tembea katika upya ya maisha ambayo uliopokea. Walk in the newness of life. Bwana Yesu asifiwe. That's why Paul anaandika Wakorintho, anawaambia kila wakati, nyinyi mmeokoka.
Lakini kwa nini mnatembea kama watu wa ulimwengu? Sisi tumeokoka. Let us walk in our identity. And your identity should not only be known by the police wakati wanauliza wapi ID. Kabla hata polisi kuuliza wapi kitambulisho chako, inaanza kwa mimi kuelewa kwamba mimi ni Mkenya. Before the police ask me for an identity. Na kwa nini polisi anakuuliza kitambulisho? Kwa sababu anakuona katika nchi ambayo una behave as if you are not a Kenyan. You are beginning to behave in a funny way ambayo ina threaten your citizenship. Then they begin to question your identity. Who are you? Where do you come from? Na kwa hivyo nataka udhibiti. Udhibiti anakuambia toa kitambulisho. Sababu tabia yako inaanza kufanya nini? Kuthreaten uraia wako. Je, tabia yako ambayo uko nayo, je, ina threaten raia ambao uko nayo katika Kristo? Umeokoka lakini unatembea kama si mtu umeokoka. Sasa unashangaa sasa, hii ni wokovu. Na nimesema kwamba hii ukomavu inapofika inaenda zaidi ya kuongea tu maneno makubwa, because most of us tunaongea mambo makubwa, si ndio? Wakristo wanaongea mambo makubwa, but je, tuatembea kulingana na haya maneno ambayo tunaongea? Kuongea ni kuzuri, lakini kuongea iwe sambamba na mwenendo wetu. You are not only a hearer of the word, you are also a doer of the word. Because blessed are the people, Jesus said, who hear my word and keep it or obey it. You not only hear the word of God and speak great things, but you don't walk by the word of God. If you are a child, unasikia ili ukomae, unasikia na unaanza kuexercise kwa kile ambacho unafanya nini? Unasikia. Hausikii tu na unasema kwamba nimesikia. Unasikia na unaanza kutea katika matendo kile ambacho umefanya nini? Umesikia. Therefore, knowing your maturity, you begin to walk away from situation that threaten your peace of mind, that threaten your self-respect, and also situation that threaten your self-worth. Kuna hali ambazo zinatingiza, zina threaten udhamana ambao uko nao katika Kristo Yesu. You walk away from those situations. And one way ambayo niliongea last Sunday, once you understand the worth ambayo iko ndani ya maisha yako, you walk away even from religious gathering. Sababu dini wakati mwingine itakuonyesha kwamba wewe si kitu, wewe haufai. Mimi sitaki kwenda mahali ambapo watu wananiambia sifai. Nataka niende mahali ambapo watanionyesha dhamana ambayo iko ndani yangu. And that's why in this church of Tabernacle of Grace Church, when you come here, we try to show you the value that you have. You are valuable. When this young man ambaye tuliongea katika ibada iliyopita, the lost son, aliporudi nyumbani kule alipokuwa mbali, he had walked away from his father. Na alianza kuishi maisha ambayo ilianza kuthreaten dhamana ambayo ilikuwa ndani yake. Kwa hiyo alikuwa mtoto wa baba yake, au alikuwa na mali, wanaishi vizuri, lakini alipokuwa mbali na baba yake akaanza kuishi maisha ambayo si mazuri. Na ndio maana akajiuliza alipokuwa mbali akasema kwamba hata mimi sistahili. Unapokuwa katika hali ambayo inakuonyesha kwamba ustahili, please, like the prodigal son, run away from that environment ambayo inakuonyesha kwamba the environment that shows you that you're not again worthy, like the prodigal son. If you're in that situation, come to your mind like the prodigal son. Run away from that situation. Go back to your father, because when you go back to your father, your father shows the worthiness that you have in him. When his son was coming home, yeye mwenyewe alikuwa amesema kwamba sistahili, lakini alipofika nyumbani kwa baba yake, baba yake alimkaribisha kama mwana. Live in an environment where people will recognize the worthy that is in you. Don't live in an environment where people threaten your worth. Don't live in an environment where people don't see who you are. The only thing people can talk about is talking how useless you are, how poor you are. No. Karibu sana mchungaji. So when you begin to understand the maturity you have in Christ Jesus, what do you do? You walk away from a situation that threaten your self-worth that is in Christ Jesus. Unatoroka katika hali ambazo zinatishia udhamana ulio nao katika Kristo. Na nimesema mikusanyiko mingine ni ya dini, sababu mikusanyiko ya dini inatishia dhamana ulio nayo katika Kristo Yesu.
Kristo amekuinua, amekufanya kuwa mwana wa Mungu na umeketishwa pamoja na yeye. Wewe ni mtu wa juu, lakini dini inapokuja ndani ya maisha yako ina threaten udhamana ulio nayo, inakwambia kwamba ustahili, wewe ni kitu bure. Run away from such situations. Yesu amekubariki. Biblia inasema kwamba umebarikiwa na baraka zote katika anga za roho, za kiroho. Lakini unapoingia katika mkusanyiko ya dini inasema kwamba hauna baraka, tafuta baraka. Kwa sababu niliongea namna gani? A characteristic of a child, one of it is living a beggarly life. Kuishi maisha ya omba omba, ukifikiria kwamba sina ya kutosha, you are always yearning for something more, more anointing, more power. You're looking for something more. But a mature person begins to understand that I have everything in Christ Jesus. I know who I am. I know the word that is in me. I was purchased with precious lamb. Bwana Yesu asifiwe. Because dini ina threaten your self-worth. Na anasema ya kwamba sasa wewe unahitaji ulipe hela fulani ili ukombolewe. Hawa ni watu wanatishia dhamana yako. Biblia inasema ya kwamba hautanunuliwa na fedha wala nini? Dhahabu. Lakini umefanya nini? Umekombolewa kwa damu ya dhamana ya Yesu Kristo. Lakini ikiwa mtu atakuja sema kwamba toa shilingi 3,000 ili ukombolewe, huyo mtu anatishia udhamana wako. Ana anakuchukuaje kuwa bei rahisi? Kama Mungu amekupatia thamani ya juu na akasema kwamba hakuna fedha wala dhahabu ambayo inaweza kukomboa wewe. Wewe ulikombolewa na damu ya dhamana. The only thing that is worthy you is the blood of Jesus, not silver, not gold. Lakini dini inasema ya kwamba wewe ukilipa 3,000 utakombolewa. Hiyo ni mazingira ambayo ina threaten your nini? Your worthiness. Therefore, as a mature person, what do you do? You run away from such an environment. Because the more people instill that inside you, the more you think, I am not good enough. And the more you think you're not good enough, the more you behave as if you're not good enough. Because as a man thinketh, so he is. But now as a mature person, you begin to go into fellowship, unaenda katika ushirika ambao watu wanatambua dhamana ambayo iko ndani yako. Mimi hata sitaki kuishi kwa boma ya baba yangu ambaye kila siku ananiambia kwamba wewe ni bure, wewe haustahili, ni mtoto gani nilizaa. Hiyo boma sitaki kuishi, nitatoroka. Nataka niishi mahali ambapo watu watatambua ule uweza wa Mungu ambao uko ndani ya maisha yangu. Na ndio maana kama kanisa nakuweka katika mazingira ya kuelewa udhamana ule ambao umeupata katika Kristo Yesu. Najua runinga ni nyingi katika TV yako. Some of these TV stations, run away from them. The more unasikia Kanyari anafundisha hizo vitu, the more you begin to behave like Kanyari. Run away. Kuna TV nyingi hapa za ajabu za Kikristo. You don't have to see them. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, una run away from that. Sababu hizo TV ukiendelea kusikiza, unaenda kwa hii inasema hii, unaenda kwa hii inasema hii. So things will defile you. Itakuharibu. I visited a certain brother somewhere, not very far from Umoja. He's a pastor. And the only thing he was having on his television is just a funny preacher that we have in this nation. Let me not mention his name. Na mimi nilikaa kama sijielewi, sijui chochote. Nikikaa kwa nyumba yake nikaa kama sijui chochote, nataka nisikie anasema nini. Akaanza kuniambia, wewe unaonaje huyu mhubiri? Huyu mhubiri ako sawa. Nilikaa hapo almost 2 hours. Kiongea naye. Sasa story ananipatia ni ya huyo mhubiri, huyu nabii. Ila ako sawa, vile hata yeye alituma sijui pesa fulani, akafanya namna, lakini ukiangalia mazingira yenye anaishi, mazingira ni mabaya. Lakini amekuwa anatuma pesa every month for 1 year. Lakini aliongea, lakini mwishowe nikamwambia hapana brother, I'm fed up with what you're saying. Do you really know who you are? And imagine mtu mnaongea naye ni pastor, si hata mshirika. Ni pastor ambaye amefungwa, ajielewe ni nani. Hapana. Mazingira mengine ambayo hayakuonyeshi udhamana ambao uko nayo, toroka kwa hiyo mazingira. Toroka kabisa.
Ushirika ambaye haikuonyesha wewe ni nani katika Kristo, udhamani ulio ndani ya Kristo, toroka. Hapa hakuna siku nitakwambia kwamba wewe ni mwenye dhambi. Hapa nitakuonyesha kila ambacho Kristo ameshakufanyia. And the more you see who you are, the more you become to behave like who you are. The foundation is important. Niseme ni msingi, mambo ya kimsingi katika Hebrews 6. It's good to talk about foundation. But why am I talking about maturity? Let us go beyond the foundation. Kuna mambo ya kimsingi, lakini ndio juu ya nini? Ya msingi. Lakini shida ni kwamba hiyo msingi nayo unaielewa? Sasa hapo ndio shida iko. Sababu watu wanasema tuachane hii mambo ya kimsingi, tuingie katika ukoma, lakini hii msingi unaielewa? Kwa sababu msingi isipokuwa thabiti, hata ujenge utafanya kazi bure. Hiyo nyumba itaanguka chini. The Bible says, if God does not build a house, those who labor do the work in vain. So msingi ikiwa msingi iko ambaye kama Mungu msingi si ya Kristo, Paulo anasema hakuna msingi mwingine itawekwa kando na ule msingi ambao umewekwa tayari ambao ni Kristo Yesu. Kama msingi si Kristo, kama msingi ni sadaka yako, kama msingi ni maombi yako, eh? Kama ndio msingi, hiyo msingi itatingika. Kwa mambo ya msingi ambayo tunaongea ni gani? Because we have to grow up into perfection. But we have to understand the foundation. Sababu Paulo anasema ya kwamba we grow, tuache hii mambo ya kimsingi. Na jambo la kwanza nini? Repentance from dead works. Repentance from dead works. Yaani kutubu kutoka katika matendo maovu, hiyo ni kitu ya kimsingi. Lakini ukiuliza mtu kutubu katika matendo maovu, do they really understand what it means? Because that's the first thing you need to know when you're getting born again. You have to turn away from dead works. What are dead works? Dead works are things you do to please God. Dead works are things you do so that you may get the favor from what? God. Hiyo ni mambo ambayo unastahili usikie wakati unaokoka. Kwamba hakuna kitu unaweza kufanya umfurahishe Mungu. Hakuna kitu unaweza kufanya upate kibali kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo ni mambo ya kimsingi. Lakini bado watu wamesema kwamba hiyo mambo tumewacha, lakini leo hii watu wamekaa katika Kristo lakini bado wanafanya matendo maovu. Nitoe nibarikiwe. Nifanye hii, hii Mungu afanye hii. Hatufanyi ndio Mungu atufanyie. Tunafanya kwa sababu Mungu amefanya nini? Ametenda. Pia jambo lingine la kimsingi ni faith toward God. And it's okay. Remember, even demons believe that there is one God. You know, kuamini kwamba Mungu yuko sawa. Na ni kitu ya msingi. Lakini kwa nini tusikae hapo? Kwa sababu hata shetani anaamini Mungu yupo. Ameokoka. Hata mapepo inaamini Mungu yuko, lakini hayajaokoka. Sababu ile inaamini Mungu yuko, lakini inafanya kinyume na kile ambacho Mungu anasema. So believing that God is there, it is good. But if that is the only thing you only have, again, you are doomed to fail. You have to understand that hii imani ni muhimu, but we go beyond that. Doctrines of baptisms. Mafundisho kuhusu nini ubatizo. Na Mungu akinipatia muda nitaongea zaidi hiyo another Sunday, kwa sababu kuna mengi ambayo nitasema hivyo. Lakini kimsingi people understand about baptism. Wale nisema katika ubatizo ambao naelewa, lakini Jumapili ijayo nitaongea kuhusu ubatizo nyingine ambayo hii mstari inamaanisha. Watu wengi wakikuja kanisani wanataka wabatizwe. Wengi wametumbukiza katika maji. But do you understand why you are baptized? Hiyo ni muhimu. Mtu akiokoka abatizwe. But if all that you have as a Christian ni kwamba mimi nimebatizwa. Kuna watu wengi wanasema ya kwamba mimi nimeshakuwa confirmed. Kanisa ambayo ilikuwa Salvation Army. Sema kwamba nimekuwa confirmed kama askari mzima. Sasa ukishakuwa confirmed nimebatizwa katika bendera, so what? Wewe umeokoka, umejua Kristo ni wewe umeokoka, ukakuja hapa kanisani tukakubatiza ndani ya maji mengi. Alafu umekaa tu, mimi nilibatizwa, so what? Is that the only thing you need in life? Baptism is good. Lakini hiyo kitu ambayo unahitaji, kwa sababu watu wengi wanaenda kanisani wabatizwe, wakishabatizwa ili kanisa itawafanyia harusi ama kanisa itawazika. Is that only thing you need? Umejua bila kubatizwa bado unaenda mbinguni. Unajua hivyo? Bila kubatizwa kwa maji mengi utaenda mbinguni, because salvation is by faith in Christ. Salvation is not being baptized in water, but baptism is good.
Na kuna mambo mengi na mengi na mengi na mengi which I will also talk about. But what I'm really talking about, maturity. About nakuongea, knowing that you are mature. The main point I'm focusing on today, you begin to walk away from people and situations that threaten your peace. Walk away. Now, my main point here today. Walk away. Run away. If you cannot fight them, take a flight. Kama huwezi kustahimili, kaa karibu na kilabu, utapata umejaribu, umekunywa, toroka. Meaning fighting inamaanisha kwamba unaweza kaa ustahimili. Lakini kama huwezi pigana na hiyo majaribu, fanya nini? Take a flight. Toroka. Sababu utaanguka. Utapata umejaribiwa. So let us grow into what? Maturity. Tutoke tu katika mambo ya kimsingi. Bwana Yesu asifiwe. Some babies, they are only fond of milk. But what I'm now introducing to you is solid food. Solid food. Chakula kigumu, kula nyama sasa. Wacha kukaa hapo kama mtoto. Grow up. Na nikimaliza hii mafundisho nataka uanze kutembea kama mtu mzima. Unajua watoto ni wale wa kulishwa tu. Lakini mtu ambaye anakomaa anaanza kuli. Sasa nimekuwa nawalisha. Sasa imefika wakati wewe pia ufanye nini? Ulisha watu wengine. Usibakie tu kama mtoto hapo, wewe umekaa hapo, wewe ni kupewa tu, wewe ni I receive, I receive. No, inafika mahali you also begin to do what? To give. Because blessed is the one, the hand that gives, than the one that receives. Sasa wewe pia unaanza kutoa kile ambacho umekuwa umefanya nini? Umekuwa unapokea. So that is maturity. And that's why our fellowship, they have to wake up right now. We begin to feed people what you have been hearing, not remaining as a baby. And I said, maturity is not about age. It's not about age. Inaenda beyond the what? Age. We are so blessed to have you today. Ambie jirani yako, I believe you are now maturing up. Unajua hapa tunaongea watu kama watu wazima, tuseme kwamba sasa tunatoka katika hiyo fellowship yenye watu wanaongea kama watoto. Sasa unajua kila fellowship za watoto wanaongea lugha ya watoto. Sisi sasa ni watu wakomavu, tunaanza kuongea mambo ya watu wazima. Ya watu wazima. Sisi tumekomaa, hatuko tena chini ya sheria. Tumewacha hiyo lugha ya sheria ambao watu kila wakati wanaomba, Mungu niko hapa, Mungu niko hapa, ukipenda usinipite. Hii ni lugha ya watoto. Ya watoto. Lakini sasa sisi tuanze kuongea kama watu wa nini? Tukimaliza ibada ukisalimia jirani yako, mwambie umebarikiwa. Si kwamba ubarikiwe. Sasa unaacha lugha ya watoto. Si ndio? Yeah, hiyo lugha ni sawa, umekuwa unaongea kwa sababu ulipokuwa mtoto uliongea kama mtoto. Lakini sasa umekomaa, wacha kuongea tena kama mtoto. Yeah, sasa baada ya kusema ubarikiwe, mwambie sasa ndugu umebarikiwa. Sasa unaanza kuongea lugha ya watu wazima. We are beginning to exercise what we have in Christ Jesus. Amen. Let us just pray. Our loving Father, in the name of Jesus, we thank you so much, Lord, for the opportunity you have granted to us, Lord, to speak your word publicly. And Lord, we thank you because as this word comes forth, Lord, help your people, Lord, to digest this word they have received and to understand this word and put it into practice, Lord. Because our desire in our heart is not to remain children. Our desire is to grow up into maturity in you, Christ Jesus. And my Father, having heard this word of my Father, I believe that change is happening, Lord, in my life. That we will not remain the same, but we are beginning to speak like mature people, walking like mature people, and oh God, behaving like mature people. And Lord, we thank you because this is happening to this church. And as we continue, Lord, with the rest of the service, Lord, minister to us. For it's in Jesus' name we believe and pray. Amen. Tumpigie Bwana makofi.
Thank you. Thank you very much.
Asante. Good to have you today. Amen.
That now we are mature. How do you know that you are a mature person? How do you know that you are mature in Christ? Through reading the Word of the God. This is the guideline. You read the Bible, you understand it, you answer questions, then you will become a mature person. Thank you very much. I would like to take this opportunity to welcome you once again in the house of the Lord.
Feel free, feel at home. This is a place to be.
Amen.
This is a place to be every Sunday. Make a desire to be in this place. I would like to welcome Praise and Worship. Please, may you come forward.